Hali ya taharuki imetanda eneo la Mnazi Mmoja karibu na Quickmart. Hii ni baada ya mkaaji mmoja ambaye pia ni mwanabiashara kuvunjiwa eneo lake na mabwenyenye.
Ukiona hapa Beachmart kuna hii shamba hii. Hii shamba ni public land. Imekuwa na issue tangu mwanzo. Kuna kijana hapa amezaliwa kwa hii duka hii. Wamezaliwa hapo na mamake. Mamake venye aliaga tu hivi, mabwenyenye wakakuja. Wamemwangaisha, leo wamebomoa nyumba kile kitu yenye alikuwa anajenga hapa, wamekuja kubomoa juu hao wanadhania ati hao ndio wako na nguvu. Sasa leo tumekuja hapa kuangalia ni kwa nini hao watu wanahangaisha huyu kijana. Sasa hizo wamempeleka Nyali Police. Tunataka kwenda pale tuangalie haki iko wapi. Hii ni public land. Hii ndio lazima kitu tupiganie. Unaona? Hii kitu iko Mkomani na ni public land. Huyo kijana amezaliwa hapa, wazazi wake venye mzazi wake tu alikufa hivi, bwenyenye akakuja anza kumhangaisha. Sasa hiyo ndio tunataka kuangalia haki iko wapi kwa kijana wetu, haki iko wapi? Hiyo ndio tunataka kupigania saa hizi.
E bwana,
Naitwa Peter. Hapa mahali unaona bwana, hii kwa kusema kweli ni public land. Na kitambo kulikuwa na mzee alikuwa ndo Maluda, akapewa sehemu hii kama a beautification area, apande maua wakati wa Nyali, wakati Nyali ilikuwa Nyali, unaelewa bwana. Sasa ule mzee alipotoka aliwacha mama mmoja hapa alikuwa anaitwa Mama Solo. Mama Solo akaendelea kukaa hapa mahali. Baadaye Mama Solo bahati mbaya Mungu kamchukua akafariki. Alipofariki, kabla tusike ule mama, huyu mzee alikuwa hapa. Na huyu mama amefanya biashara hapa miaka 20. Alifanya 20 years hapa akifanya biashara hapa. Ule mzee hakuna kitu alikuwa anafanya. Sasa akakuja akasema, okay, niko na kijana wangu amekuwa mkubwa, anataka kufanya biashara. Anataka kufanya biashara sehemu hii. Akaambiwa sawa, kama ni kijana wako kweli, wewe ndio ulikuwa mpatia huyu mama mahali hapa kwa biashara. Sasa tukaweka demarcation, hata unaweza ona mpaka alipoweka mpaka pale pale nyuma katikati, ikawa huyu mama watoto wake wafanye biashara huku mbele na watoto wa huyu mzee nao wafanye biashara nyuma. Sasa wameingiwa na tamaa, watoto wa huyu mzee wamekuja pia huku mbele, wana claim ni kwao.
Hapa anataka kumtoa huyu kijana Solo hapa, na Solo ni yatima, mama hana, baba hana. Sasa hapa mahali mamake amemwachia afanye biashara, ambapo sasa ndo anategemea ili kujimudu yeye na ndugu yake yuko shule, anamlipia shule ndugu yake kupitia hapa mahali na ana sister yake mdogo. Sasa yule anataka bado akuje huku mbele amdhulumu. Ile kitu nataka tu ni Solo apate haki. Yule Mwaluda kwake ni kule nyuma, abakie huko nyuma, amwachie Solo hapa mbele afanye biashara. Solo ni kijana mdogo ana miaka 23. Hana kazi, hana lolote. Sisi tunataka apate haki yake.
E bwana, inasemekana ni shamba ambalo mtu ni la urithi hili, aliachiwa na babake. Lakini baada ya kuachiwa na babake, inasemekana kuna mabwenyenye ambao wameingilia na wanataka kulinyakua hili shamba.